Sawa, siku ya leo acha tu tuzungumze kuhusiana na mafundi cherehani. Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuwatetea mzigo ambao wameubeba miaka mingi sana. Yeah. Mafundi cherehani wanabeba mzigo kwamba wao watafika mbinguni na wataurithi ufalme wa mbingu, wakishinikizwa kwa tabia kwamba wana tabia ya uongo. Lakini kuna pointi mbili ambazo nitakazozungumzia kuhusiana na kusema kwa uongo na kwa kile ambacho nyinyi mnawashikilia kwamba wana tabia za kuongea uongo. Na ndio maana pale cha kwanza wateja wanafikiri kwamba mafundi cherehani si binadamu. Kivipi? Pale wanapoumwa unakuta mteja anasema kwamba kwa nini ameumwa na hajamaliza nguo yangu? Kwani ana mwili gani asiumwe? Na ni binadamu gani ambaye anazuia ugonjwa usimfikie kwa sababu ana kazi ya watu? Jibu linakataa. Jambo la pili, mnawashinikiza wa mafundi kwamba wana tabia za uongo. Kivipi? Mnasema kwamba unampa fundi nguo yako akushonee. Sasa muda ukaingiliana, kwa sababu fundi hawezi akasogeza. Imefika saa 9 ameshona kwanza nguo ya kwanza, anataka amalize, anafikiri atamaliza, itafika saa 9 imemalizika, imefikia saa 12 haijamalizika nguo alikuwa nayo. Sasa ili ashike ya kwako, na huo muda yeye uwezo wake ana kwamba anaweza kawa na uwezo wa kukokota muda kwamba haurudishe. Ilikuwa saa 9 arudishe kwanza iwe saa 6 mchana. Hamna, muda umekwenda, na alikuwa na kazi nyingine, sio kwamba alikuwa amekaa kitako, alikuwa ametaka amalizie ambayo imetangulia ya kwako. Sasa baada ya hapo ukija unamuuliza umeshona? Bado sijashona. Unaona nyinyi waongo, umeniambia hivi. Sasa uongo umetokea wapi? Wakati umemuuliza kwamba kama amemaliza na amekuambia ukweli kwamba bado sijamaliza. Unaona bana? Sasa na kweli ukiingia unaangalia nguo yako bado hajaishona na amekwambia bado sijashona, kumetokea hiki na kile, au mambo yameingiliana, hana uwezo wa kuzuia hayo mambo. Unaona? Lakini mnashinikiza tu wao watu waongo ndio tabia zao. Hapana, sisi ni wa kweli, kwa sababu nikikwambia nguo yako bado haijamalizika, sawa, na ukiingia kweli unaangalia nguo yako haijamalizika, sasa uongo umetokea wapi?